Yule Miquissone sasa waliokuwa wanamuita Mzaramo, mnene kama Mzaramo, sasa karudi. Mwisho wa siku ikatokea yale yale, mtoto mdogo halali na hela,
Bwana, mashabiki wa Singida leo walikuwa wengi.
tukachukua hela yake. Ha?
Mashabiki wa Singida leo walikuwa wengi.
Walikuwa wengi kwa sababu kuna wengine Wangogwe wamesafiri wamekuja na tumewaona. Mashabiki wa Vimvinywila Magwiti wamesafiri tena kuja kuona kuhakikisha Simba anatolewa. Lakini mwisho wa yote Ally Salim, kipa bora wa penati Tanzania, hakuna anayomfikia. Ally Salim, kipa bora wa penati Tanzania, hakuna anayomfikia. Kafanya maajabu yake. Lakini sasa hivi hata akiingia ndani anafanya makubwa. Haya, hakuna Tanzania kama Ally Salim. Huwezi kuwa utasema labda kule ali Singida, mechi na Singida Tanga utasema alibahatisha, lakini akaja mechi na Vimvinywila Magwiti utasema kabahatisha, lakini tunakuja na hapa useme kabahatisha, basi we Mungu atakuwa mjomba wako, anakupendelea wewe.
Nini ambacho unawaambia wale ambao walishakata tamaa kwenye dakika 90 za kwanza zile kabla ya Fabrice Ngoma kufanya yake?
Kwa kasi ile huwezi kukata tamaa, kwa sababu walikuwa wanajidondosha mara kwa mara. Tunakuja ndio maana wakawa wanatoa viungo wanaweka beki, na sisi tukawa tunazidi kuwapushi. Uliona mipira mirefu ikipigwa tunawasogelea kwenye 18, lakini ndio hivyo, ilikuwa mingi tunakosa, chupu chupu zilikuwa nyingi, lakini mwisho wa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulichokitarajia tumekipata, na tunahitaji sasa kumpata yule aliyopita na anajinasibu yeye bora kuja kumfanyia kafara kubwa ndani ya Amaan Stadium.
Kocha wa Mlandege alisema anawaheshimu sana Simba, lakini golikipa alisema hawa Simba ndio anawataka kuliko Singida. Mnaenda nini ambacho mnamwambia?
Hebu rudia tena swali lako.
Kocha wa Mlandege yeye alisema anawaheshimu sana Simba na Singida, lakini golikipa akasema hawa Simba anawataka kuliko Singida.
Yes.
Mnaenda huko, kipi ambacho mnamwambia?
Anawataka Simba, basi anachokipata atapata. Mwenyezi Mungu hata kwenye vitabu ameandika, ukikipata basi utapata. Kwa hiyo tunamuomba tu afanye aljitihada wajada, ajitahidi ili afanikiwe. Lakini kwa Simba, huyu Simba unayomuona aliyokuwa ana hasira zote, siwezi kumwacha, nitakuja kumpiga kama mtoto.
Mlitegemea, lakini Singida akawapa mchezo mzuri kiasi hiki mpaka mkaenda kwenye hatua za penalti.
Tulijua, tuliona mechi na Azam. Singida walikuwa bora sana sana. Azam alielemewa kila sehemu. Waliwapushi Azam muda wote, kosa kosa nyingi. Azam alizalilika vya kutosha. Lakini sisi tukaja kipindi cha kwanza kweli kapiga mpira mzuri. Kutokana baada ya kufanya sabu kocha sabu mbili, lakini tukaja sasa ndo tukawa tumewakamata. Kipindi cha pili chote tuliukata ule uwanja, tukawa tunacheza kwao. Mwisho wa siku mechi tumeimaliza alhamdulillah. Wana wa Zanzibari wamefurahi, Jabu Hamisi Jinia amefurahi, lakini kina Hamisi Hemedi amefurahi, watu wote wamefurahi wa Zanzibar kivyo vyote vile. Lakini na Dar es Salaam nikimwangalia Mau Kigamboni, mzee wa bandari amefurahi. Basi tunashukuru Mungu tumepita kwenye hili.
Kwenye soka letu marefa lawama huwa haziishi hata matokeo yawe vipi.
Marefa wamekosea sana sana, ndio maana nakwambia kulikuwa na penati mbili za wazi refa amenaniu, lakini kulikuwa na vitu faulo, unaona unatoka huku anatunaniu, watu wanadondoka bila wasiwasi, mchezaji anatibiwa dakika nyingi uwanjani baada atolewe nje, hawakuweza kufanya. Kwa hiyo waamuzi wanatakiwa wajirekebishe ili mradi tuondokane na haya mashindano ya Mama Kizimkazi. Ni bora sana, na watu unawaona wanakuja kukaa wanayapenda. Watu unaona tumekuja toka tarehe 30 hadi leo tupo, unajiuliza hawa wanakula nini, wanatumia hivi hivi na hivi, lakini ni kupenda kwa haya mashindano, na tutakaa mpaka mwisho kuhakikisha Simba anabeba kombe lake na kuondoka. Na hata tungetolewa tungehakikisha mapinduzi yanafanyika tukiwa hapa hapa, ili mradi tu tuweke sapoti kubwa ya muunganiko wa Zanzibar, mapinduzi ya Zanzibar.
MZARAMO, mmefunga vilabu vingapi leo? Mmevifunga vilabu vingapi leo?
Leo tumefunga mingi kwa sababu hata huyu anachosema, hata huyo Mlandege alikuwa anatuombea sie tutoke ili acheze na huyu aweze kumla. Kwa hiyo sie tuliowafunga wote, lakini bado tunatakiwa kuwamalizia tena, wengine watajitokeza tena fainali. Watajitokeza tena fainali, hawawezi kuacha.
Yaani kuna watu wanashangilia Mlandege fainali.
Lakini fainali sasa tutakuja upya vizuri, tutakuja tulio bora kuhakikisha kwamba tunamaliza mechi mapema.
Sio Simba hii tena. Fainali itakuwa sio Simba hii tena.
Sio Simba ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba ilikuwa bora kabisa. Tuliwakamata kila idara, kila idara.
Ndio maana ukaona wanadondoka kama wagonjwa wa kifafa, lakini ulikuwa unaona kila tunavyowapushi, unawaona wanapaki basi, wanaruka mipira ya juu, tukawa tunaingia kwa chini, tukiingia chini wanakwenda wanapiga tackling, tunakosa magoli ya wazi. Saido leo amekosa kama magoli manne matano, lakini alikuwa bora. Nimsifie, alikuwa bora, kapambana. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba anapaswa kupambana ili mradi tu aweze kutufurahisha mashabiki au wafurahishe na viongozi.
Unamuona Ngoma akienda kuwa mchezaji bora wa mashindano?
Fabrice Ngoma ni mchezaji hatari sana, kiungo bora Tanzania. Katika timu za Tanzania hakuna kama Fabrice Ngoma. Katika viungo wa Tanzania hakuna kama Fabrice Ngoma. Ndio maana ukaona hapa kila siku anachukua yeye. Na ile moja alipewa goalkeeper, lakini wamekaza meno tu, ilitakiwa na ile apewe yeye. Asante sana.